Na dada yetu, mwana wetu, ndugu yetu, mwanati, si mwingine ila ni Elizabeth Lydia Lubalo ambaye yuko hapa kwa kuwania kiti cha Mombasa Women Rep. Kwa hivyo kabla ya mambo yote, nataka tumhakikishie na kumdhihirishia mbele yake kwamba sisi tuna imani na yeye, ni kiongozi. Pili, ni madam anayejali maslahi ya watu wa chini. Ndiposa amejitolea muhanga kuhakikisha miradi ambayo ataileta Mombasa inawanufaisha walalahoi katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hivyo madam, karibu Mombasa. Tuwe na kitu kimoja, lengo letu liwe moja, nia yetu iwe moja, tuhakikishe Madam Elizabeth Lubalo yuko katika bunge kama mwakilishi wa watu wa Mombasa County. May God bless her. Vile vile tuna incoming MCA hapa, angeinuka kidogo mumuone. Safarini tunataka wale wanaume wote waangushwe na kina mama. Tuwe na sera kama ya Rwanda kwa Kagame, asilimia 64 ni kina mama ndio wanaongoza bunge. Kwa hivyo siasa si chuki, matusi hatupendi sisi. Huyu ni mwana wetu na ni mnyenyekevu, twataka tumsaidie ili kwa sababu moyo wake ni wa imani na huruma, ndiposa akajitolea muhanga kupambana na hivi vita ama kuingiza jahazi kwenye bahari yenye mapapa na kerengende, lakini wote tutawapa maji baridi watulie. Mama Elizabeth Lubalo awe anapepereshwa bendera ya Mombasa County as a women rep. Na Mwenyezi Mungu anatuletea neema na baraka. Tuna dada yetu kipenzi chetu ambaye twamtarajia, anaitwa Amina Bule, ni MCA mtarajiwa ambaye atakuwa katika wodi ya Majengo, na nina hakika vikundi vya kina mama Mwenyezi Mungu amewaletea mkombozi ndani ya Mombasa. Kwa hivyo ni matumaini yangu ya kwamba mutashirikiana naye kuhakikisha mumempa kura zenu ili yale malengo yake alionayo ya kuhakikisha kwamba ameinua hali za chini za kina mama za sehemu zetu za Mombasa zinazojulikana kama Moroto, nao wamepanda ngazi, wamesonga juu mbele katika maendeleo na kujenga taifa letu la Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa jamani, tusemeni ile haki lillahi. Hamkutarajia kuwa mtoto wa kike kama huyu anajitolea, kwa sababu amefocus akaona Mombasa kuna shida nyingi na hamujapata mwakilishi ambaye ni wakina mama mwenye transparency and accountability isipokuwa ni Madam Elizabeth Lubalo. Ndiposa akajitolea muhanga kuhakikisha anapigania hichi kiti, na Mwenyezi Mungu akipenda inshallah atakuwa women rep wa Mombasa County.
Piga mwenzako. Mwenzako akiinuka na panga mwambie we ni ndugu yangu. Mwenzako akiinuka na makofi mwambie we ni dadangu. Tuko pamoja.
Kwa sasa ni mwenyekiti mwandalizi wa matayarisho haya ambaye kwa jina anaitwa Bwana Onamu, ni mkazi wetu wa Majengo. Kwa hivyo aongee maneno mawili machache alafu tuangalie katika ratiba yetu. Asante.
Na wasalimu wote, habari zenu, habari za mchana. Mmechoka? Mbona sisikii sauti?
Mna furaha?
Too many jobs.
Mna furaha?
Kwa sababu tunachukua industries kama industries ambazo pia unafanya.
Mmefurahi na mama? Nafurahi, naona sasa mmechangamka. Kwa majina mi naitwa Joseph Onamu, vile mmesikia kutoka kwa MC. Tuko katika kamati ya andalizi ya sehemu ya Mvita na kuoversee zile sehemu zingine kama Jomvu, Likoni, ili wafuate na waige vile hii yetu itafanikiwa. Sasa kazi yote sio nilifanya peke yangu, nilifanya na kamati yangu. Tukianza na Bwana Mohamed Ali. Mohamed Ali yuko wapi? Mzee wangu yuko hapa. Nafikiri kikundi chake atawasalimu. Haya, waambie ni wa wapi?
Yote ni kikundi yangu ya Mombasa, yote yote yote. Karibuni.
Amesema nyote ni kikundi chake. Haya, tuko na mzee Philip. Philip alikuwa pia ndio organizing secretary kuhakikisha kila kitu iko sawa. Haya,
Amjambo watu wa Likoni, watu wa Mama Ngina, amjambo. Zote ni watu wetu.
asante. Haya, Bwana Sheikh Mwinyi, karibu. Sheikh. Shika na hii, shika na hii
Ah, ah, nani hapa sio?
pamoja na hii.
Na hii kitu yako hii.
Shikilia zote.
Haya. Haya, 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 haya. Leo taratibuni. Asanteni sana. Leo ni siku ya mama. Leo ni siku ya nani? Ya mama. Kwa hivyo tutilieni, tusikize sera zake na tumpatie kura sote. Haya, nataka kuwa mkuu wa watu wa Tononoka. Muko watu wa Tononoka hapa? Muko watu wa Tononoka? Haya, watu wa Mvita wako. Asanteni sana, asanteni sana. Haya, karibuni, karibuni.
Asante Bwana Sheikh. Ningemwalika kijana alikuwa kwa kamati yetu, hatukubagua, kijana chipukizi Gulam. Gulam, karibu wasalimie.
Oe! Mama ndio kusema, mama ndio kusema, mama ndio mabadiliko. Tuko hapa kumshangilia mama na kumtukuza mama, kumshika mama mkono mpaka kwenye kiti. Mama amesema kwa vijana atawainua. Mama ataleta maendeleo kwa vijana. Mama atatuinua vijana. Mpeni kura mama, mpeni kura mama.
Asante Gulam, asante. Inaonekana wanakupenda sana. Hata hiyo kiti ya MCA najua ukijaribu ukosi kupita. Haya, tuko na pia mzee Kering, njoo usalimie watu wako wako hapa. Kuwa karibu. Shalin, kuwa karibu. Mary, kuwa karibu. Kamati ilikuwa kubwa, watu 10, lakini kuwasalimia tu ndio tu recognize your presence, ndio pia tuone tunawadhamini.
Hamjambo nyote? Mama oye! Mama ni property yetu, mama ni yetu, sisi ndio tampeleka mpaka bungeni ya kina mama huko.
Asante. Shalin, karibu, njoo usalimie wana high level, wana Shimanzi, wale ulialika.
Habari zenu nyote. Nashukuru sana mmekuja, tumsimame na mama, tufanye kazi pamoja. Leo ni siku ya mama, yaani nasema mpatie kura mama yetu huyu hapa. Ndiye amekuja kama mama wa mtaa. High level watu wangu oya! High level oya! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Shalin. Mary, karibu Mama Mary. Huyu anawakilisha mahokas. Kamati yetu tulikuwa na mwakilishi wa hawkers, mwakilishi wa bodaboda, mwakilishi wa vyama vya kina mama, mwakilishi wa mayouth, We had spread it all over. Asante, karibu wasalimu ma.
Nawasalimia, habari zenu. Mkutano wa leo ni wa mama, na nataka nyote mtafute watu wamsapoti mama. Mama ana sera nzuri, mama ana maendeleo. Kwa hivyo naomba tafadhalini mumpigie kura mama, mumshike mkono mama. Asanteni.
Asante Mama Mary.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu, amani ya Mungu iwe nasi. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuwezesha sisi kufika hapa. Lengo na madhumuni ni Mama Elizabeth Lydia Lubalo. Kwa majina naitwa Faisal Bahero. Mimi ni mwenyekiti wa Amani, Maridhiano na Usalama Mombasa. Pia ningependa kupeleka shukurani zangu za dhati kwa mzee wangu Mzee Muhammad ambaye amenifuata mimi karibu wiki mzima akiniambia na kualika kikao cha Mama Elizabeth na nataka nikuone. Nikamwahidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitajaribu nifike. Asubuhi nilikuwa sehemu za Miritini tukizungumziana masala ya amani na usalama, na nikajitahidi nikaiswali Ijumaa kule, nikaambiwa subiri kule lunch, lakini nikiangalia muda hauruhusu kufika hapa, nikawacha chakula chao. Nikawa nina hamu ya kuja hapa nisimuudhi mzee wangu na nipate kusikia sera za Mama Elizabeth. Mimi lengo kubwa langu ni kutaka kuwaambia nyinyi mlioweza kufika hapa, madamu wewe umeweza kufika hapa, nina imani wewe utamchagua huyu mama. Na isiwe ni wewe peke yako kumchagua huyu mama, umshike mkono na yule unayemweza kwenda kumchagua huyu mama. Sasa basi, lengo langu mimi kama mwanaamani, naomba amani. Haya yote tutakayoyafanya ya siasa, tutangulize amani kwanza. Mji wetu hautaki umwagikaji wa damu. Mji wetu wataka maendeleo. Ikiwa kweli twataka maendeleo, basi sisi tulioko hapa tukahubiri amani kwa wale wenzetu walioko nje. Pia ningependa kutoa ujumbe huu kwa wanasiasa wote, wacha Mama Elizabeth peke yake. Wanasiasa wote tunawaomba kwa heshima na taadhima, wakati munaendesha mikutano yenu ya siasa na kampeni na kadhalika, basi kwanza mtangulize amani, kisha muweze kuuza sera zenu. Twataka maendeleo ya sera, sio maendeleo ya matukano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kitu ya pili, kuwa wamama ambao ama wababa wenzetu mmejificha katika hiyo kitengo cha Women Rep Mombasa County, na wazee, Women Rep amesema atafanya advocacy upande wa wanaume na advocacy upande wa wamama. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa msione mmeachwa peke yenu, lakini sina jambo mengi, yangu ni kuambia kuwa wamama wenye mboga ambao wako hawkers, wanaitwa hawkers. Amen. Wa mpango yenu ni kuwa Women Rep anapopita na katika kitengo chake cha Women Rep ambao haijawahi fanyika tangu Women Rep iweke kwa constitution, atafungua small markets ward level. Small markets ward level, hawkers mtoke kwa barabara, mkuwe na kitengo chenu ward level ambao mtakuwa mnauza na atasimamia license yenu. Sina mengi ya kusema, mbarikiwe na kuwe na amani. Asante.
Kwa majina naitwa Agripina Bukala.
Mimi ndio coordinator wa Mvita nzima. Hawa kundi yote unaona hapa on board wa mama hawa unaona on board wote, mimi ndio nimewakusanya, mimi ndio mama yao. Hii kundi yote unaona, mimi ndio mama yao. Sawa. Alafu mimi pia niko na cheo kingine kidogo, mimi ndio PA wa mama, personal assistant wa mama. Sasa nimefurahi nyote mmekuja kusapoti kundi mbalimbali. Naona watu wa Ganjoni wamekuja kwa wengi, naona wa Bondeni, wa wapi, kila mtu amekuja. Mmenifurahisha sana, mmenifurahisha sana. Hata sijui niseme nini, lakini naona pia marafiki zangu wengine wamenipa surprise, sikutarajia watakuja, lakini nasema asante kwa niaba ya mama. Mimi ningesema siasa ya wakati huu, siasa ya wakati huu si siasa ya pesa. Ukipewa pesa alafu uende zako, kesho kutwa ukija kwa ofisi ya mama useme wataka kusaidiwa na CDF, wataka kusaidiwa na nini, hautaweza kupata, manake mtakuwa pengine mmemalizana huko nje, si ndio? Lakini sasa vile mmekuja kwa roho moja nyote, si ndio? Mmejileta nyote kwa roho moja. Na sisi tumeshukuru, tumewaona, tumefurahi. Tunajua sasa mama ataingia kwa kiti na sote tutasaidika katika hii ofisi ya mama. Na mimi nikiwa pale, mnaweza kuja muniambie mambo yote, shida zenu, mimi ndio nitazisikiliza, nimwambie mama tuelewane. Mama ni mtu anapenda kila mtu, ndiye ameenda independent sababu anataka kufanya na watu wa tabaka mbalimbali. Yeye mwenyewe hakutaka kuingia kwa kiti, lakini sisi tulimlazimisha kuingia kwa sababu tuliona zile kazi ametenda mbalimbali kwa kila mtu bila kuchagua dini, kabila au rangi, na mwisho tukaona tumsukume ndani. Nafikiri mumeona sera zake, si ndio? Sawa. Aya, vile mumeona sera zake, sasa nataka siku ya kura murauke asubuhi nyote, mumwingize mama ndani. Mama aende? Mama aende wapi? Asanteni. Siwezi sema mengi, muda ni mchache. Asanteni.
Asante sana mama. Tulikuwa tunawasahau. Kuna kikundi cha Majengo pia. Mko wapi? Majengo, karibuni, karibuni. Majengo, karibuni.
Naam, karibu karibu mheshimiwa, kipenzi chetu.
Asanteni na washukuru. Nashukuru kwa mmefika hapa siku hii ya leo. Nashukuru kwa ile bidii mmefanya. Thank you so much to my team. Nashukuru waliokuwa hapa, viongozi wote waliokuwa hapa mbele yetu. Naambia asante na Mungu awazidishie siku zote maishani. Na ninawakaribisha. Yeah. Kwa majina naitwa Elizabeth Lydia Lubalo. Mimi ni mzawa wa Mombasa na ninakaa Bombolulu. Shule nimeenda Central Girls Primary School na nikaendelea Mombasa Baptist High School na nikaendelea na Kentways na colleges zingine ndogo ndogo Mombasa. Ndio majaliwa ya Mungu. Baada ya kufanya projects kadhaa Mombasa, nikaenda ng'ambo kwenda kumalizia studies zangu, ambao pia ngoko nikienda nikiregea nikifanya projects kubwa kubwa na wamama na vijana, na ndio manake nilijipata nimeingia kwa mrengo wa siasa. Siku hii ya leo nimekuja niweze kufungua manifesto yangu, munielewe, muende muweke postmortem yenu, muangalie kama kweli ninafaa kupata kiti hichi.
Vile wengi wao wameniambia. Kwanza ni kuwa ninasimama na kiti cha independent. Hii ni mara yangu ya pili kusimama. Mara ya kwanza nilisimama 2017 na nikakuwa number 4, just landing down kutoka Ulaya. Na nilisukumwa na wamama na nilitoswa ndani ya siasa na wamama na vijana ambao walikuwa ni beneficiaries wa project zangu, na sikujua siasa ni nini, lakini nashukuru Mungu, it was a good experience, na tulifanya siasa yetu kwa amani na tukawa tunapendana, tukasikizana. Hata baada ya siasa tukaendelea kufanya kazi na wenzetu from other parties. Upendo ni kitu muhimu, amani ni kitu muhimu. Baada ya siasa pia kuna maisha ambayo inaendelea, ambayo inafaa tusaidiane. Kwa hivyo nawaomba tuwekeni chuki kando. Mimi kuingia independent, si nimeingia tu bila kufikiria, lakini watu wetu ambao wako ni beneficiaries wetu katika the projects that I've been doing kutoka kitambo, tuseme miaka 15, miaka 20, ni watu ambao wametoka katika different parties, wametoka katika different religions, na wote ni youths, wamama, hata pia wazee wazima. Na ndio manake tulikuja na hii mambo ya independent ili wote waweze kuchanganyika kwa jumla, wajifeel free katika hiyo timu yangu ambao kila mtu is welcome to participate and to take part, because this next 5 years, majaliwa ya Mungu, nikipata kiti, I want partners to work with, lakini sitaki kufanya kazi peke yangu kwa kiti hicho, na ndio maana yake nitafungulia manifesto yangu na mtaona mapya ambayo nimewaletea baada ya kuzungumza na mfadhili wetu kutoka ng'ambo. Baada ya kuzungumza na wafadhili wetu kutoka ng'ambo ambao walikuja wenyewe kighafla bila mimi kujua, na wakaangalia ground, wameregea jana, lakini wameshukuru, waliweza kupata watu wengine barabarani ambao walielezea mashida za huku, ambao nilifurahi because I see the reports ambao ninakujaza are going to be positive ones. Kwa hivyo mimi nawashukuru. Sasa sijui kama kuna kitu nimesahau ama nianze kufungua manifesto yangu, mtaniruhusu?